Hii ni sehemu ya 13 msikilizaji ya simulizi yetu tamu inayokwenda kwa jina la Kipofu Mpiga Gitaa msimu wa pili. Tulipokuwa tumeishia ni pale ambapo baada ya kutoka kuongea na Feti, Daniel akawa amekuta ujumbe uliokuwa umetumwa na Kathy ambao ulikuwa umeingia kipindi yeye yuko simuni akiongea na Fatuma. Au kwa mrefu liandikwa kiufupi tu kumjulisha Daniel kuhusu jambo fulani ambalo walikuwa wamekwishalipanga walifanye. Razizi tayari nimekamilisha hatua ya kwanza. Hapo ndipo tumeishia msikilizaji katika sehemu iliyopita, sehemu ya 12 msimu wa pili. Twende pamoja ni kujuza nini kiliendelea katika sehemu hii ya 13. Director wenu niko nyuma ya mic, Simulizi Mix ndo andaji. Subscribe YouTube channel ya Simulizi Mix kuendelea kuburudika na simulizi nzuri na nyingi sana kutoka hapa Simulizi Mix. Twende pamoja kujua nini kiliendelea, na hii ni sehemu ya 13. Dani baada ya kusoma ujumbe wake akarejesha majibu ya kushukuru juu ya kile ambacho Catherine alikuwa amekifanya kwa niaba yake. Huna haja ya kushukuru Daniel, ni jukumu langu kuhakikisha furaha inadumu na wewe, pia kukamilisha kile ambacho umedhamiria kukikamilisha. Sintokuacha mwenyewe. Nafarijika sana kusikia hivyo. Usijali kipenzi. Vipi leo? Mke mwenzangu hajaja? Kathy alibadili mada kwa haraka na kufanya mada yao ya kwanza izimike. Alikuwa akiulizia kama Feti siku alikuwa amekwenda au hakuwa amekwenda. Dani akatoa jibu jepesi tu kwamba msichana huyo hakuwa amefika kwake. Zaidi alimpigia tu simu. Nimemisi hatari. Ana maneno kaa nini mkeo? Kathy alitia utani kidogo, kitendo kilichomfanya Daniel atoe kijicheko cha kishikaji tu hivi kabla ya kuhoji Catherine alimjuaje Feti kwamba ni mwingi wa maneno ili hali walikaa pamoja kwa muda mfupi. Hata kama nilikaa naye muda mfupi, lakini nilimtambua tu kwamba ni mwongeaji sana. Feti ni mcheshi mpaka raha. Sawa, sawa bana. Maana unavyompamba du. Jamani, kama raha hivi msikilizaji eti. Kama wanawake wote wangekuwa kama huyu Kathy pamoja na Feti ingekuwa burudani sana hapa duniani. Haya bana. Sawa, sina cha kuongeza hapo, nisikagombana na mtu huko. Kitendo cha binti yao kuwaomba pesa hakikuwa cha ajabu, maana ni mara kadhaa aliwahi kufanya hivyo. Tofauti na awamu zilizopita, na awamu hii ni kiwango cha pesa alichokuwa amekiomba. Awamu hii alikuwa ameomba kiasi kikubwa sana. Lakini hiyo haikuwafanya wawe na wasiwasi, bali alijua binti yao alikuwa ana uhitaji wa fedha hizo kama ambavyo mara zote alikuwa akihitaji msaada. Endapo kama wangejua kusudi la binti yao kwenda kuwaomba hiyo pesa, wasingesubutu kabisa kumpa. Walisahau kwamba walikuwa katika wakati wa vita kati yao na mtu ambaye hawakuwa wakimtambua. Tayari walishapewa angalizo la kujiweka makini, lakini wao walijisahau. Ile kauli ya adui yao aliyowahi kuambia kwamba angemtumia mtu mmoja ndani ya familia yao, wao waliipuuza. Ukweli ni kwamba Daniel alikwishaanza kumtumia Catherine kumnyong'onyesha Marco pasina Marco mwenyewe kujua. Ishu ya Kathy kwenda kuwaomba wazazi wake pesa ilikuwa ni mpango ambao ulikuwa umepaniwa na Daniel, na kama ambavyo walikuwa wamepanga, Kathy alifanya hivyo hivyo. Alikwenda kwa wazazi wake na kuomba kiasi cha pesa kisha kukubaliwa na kupewa kadi ya benki kwa kusudi la msichana huyo kwenda kutoa kiasi hicho cha pesa pasipo kuzidisha. Plani aliyokuwa ameipanga Daniel ni kuhakikisha kwamba kwanza anaanza kuhamisha pesa zote za Bwana Marco ambazo zilikuwa zipo katika akaunti ya benki kuziingiza kunako akaunti yake binafsi. Alijua endapo kama angefanikiwa kwa hilo, basi hatua zingine zingelikuwa rahisi sana. Maana hata kama Marco angetaka kutumia jeuri ya pesa basi isingewezekana. Na nadhani Daniel alikuwa akielekea kufaulu, kwani kadi ya benki alikuwa nayo Kathy msichana wake. Ishu ilibakia kuhamisha tu minoti. Upande wa pili wa simulizi, Dathi, unafanya vitu vingine vya ajabu katika familia yangu ni kwa sababu tu ya upendo wangu kwako. Naomba unipe mapenzi ya kweli. Usije ukanifanya nikajuta kwa ninayoyafanya. Usiku fulani baada ya Catherine na Dani kutoka kunyanduana na bibie huyo, aliongea na jamaa yetu ambaye sasa alianza kumpenda penda binti huyo. Kumbuka mwanzo Daniel alianza mapenzi na Catherine akiwa na nia ya kuweza kumtumia katika malengo yake, lakini huwezi kuamini, japo alikuwa hasemi ukweli, alikwishaanza kumpendaga kabisa mrembo huyo Kathy. Mapenzi aliyokuwa akiyapata kwa binti huyo kwa Marco John ndio aliufanya moyo wake uanze kubadili nia ambayo ilikuwa imejijenga kwake tangu mwanzo. Siwezi nikakufanya ukajuta, mimi pia niko na mapenzi na wewe tena sana tu. Daniel aliongea kwa utulivu akifanya kumtomasa tomasa Catherine kunako baadhi ya sehemu alizoziona kwamba zilikuwa zikimpendeza. Dastani bana. Kama unanipenda mie sana, je Feti? Kwa swali hilo Dani akanyamaza kiaina, alijikozesha kikuda tu kabla ya kumjibu Kathy kwamba hata Feti alikuwa akimpenda pia. Hapo Kathy akutia neno, ilimbidi anyamaze tu. Ulikuwa ni usiku wa tatu tangu Catherine atoke kwao kuomba hela.
Tayari siku mbili za nyuma walikwisha kamilisha suala la kuhamisha pesa kutoka katika akaunti ya Marco kwenda kwenye akaunti ya Daniel mwenyewe. Yaani mtonyo wote uliokuwa benki katika akaunti ya Marco ulihamishwa isipokuwa 200,000 tu ndizo zikaachwa. Kwa hiyo usiku wa leo wawili hao walikuwa wakiutumia kupongezana kwa kupeana tamu ya watu wazima, na usiku mzima waliumaliza kwa staili ya aina yake, huku mara chache wakiacha kufanya walichokuwa nakifanya kisha kuandaa mpango mwingine ambao ungefuata baada ya ule wa kwanza kutiki vyema. Wiki ilikatika hakuna ambacho walikuwa wameking'amua. Hawakujua kwamba kule katika akaunti yao ya benki wala hakukuwa na pesa zaidi ya 200,000 walizobakiziwa. Wao waliishi pasina kufahamu chochote kilichokuwa kiendelea. Katika kipindi chote hicho cha wiki nzima hakuna ujumbe wote ambao Marco na mkewe waliupokea. Wawili hao akajisifu kwa kuambiana kwamba yule mtu aliyekuwa akiwatisha kwa message za ajabu sasa alitokomea kusikojulikana, na huenda aliamua kuendelea na mambo yake baada ya kuhisi kuwa pengine alikuwa akifanya kitu cha kijinga kuendelea kumfuatilia Marco na mkewe. Mimi nilikwambia huyu ni mpumbavu mmoja tu asiyejielewa. Unaona sasa yuko wapi? Kakimbia mwenyewe. Na angeendelea kunifuatilia mbona angekiona cha mtema kuni. Mimi nilikuwa na mcheki tu na mlia timing, bahati yake tu kachochora. Kuna wakati Marco alisikika akiongea hivyo na mkewe akijitapa kwamba adui yake tayari alishaonesha udhaifu na kuamua kuacha kuwafuatilia. Usijiamini ukajua mambo yametulia. Unaona anajipanga kwa staili nyingine. Wewe unajuaje? Bi Glorencia kaongea, yeye bado alionekanika kuwa na mashaka kidogo. Maana kwa namna jinsi ambavyo adui yao alikuwa akiwafuatilia kila mara, haikuwa rahisi kwa mtu huyo ghafla tu kusitisha jambo lake kama hivyo. Huyu kesha kimbia. Hivi unadhani kwamba Marco ni wa mchezo mchezo eh? Mimi ni mtu wa level zingine. Waga sishindani na watu wasiojielewa. Marco alikuwa na majigambo mpaka sio poa. Yaani jinsi ambavyo alikuwa akijitanua kwa kujisifu na kujiona mwamba. Na kuambia kama ungemuona ungecheka ufe. Ni sawa lakini usijiachie sana. Kaki machale machale. Mimi akili yangu hainipi kama huyu mtu kaamua kuacha mpango wake. Siamini kabisa. Wewe nawe ni mwoga mno. Hebu jiamini bana. Marco akamtuliza mkewe. Na Marco alipoona mambo yametulia aliendelea na shughuli zake kama kawaida, hakumwazia tena adui yake. Plani nambari 2 ambayo Catherine na Dani walikuwa wameipanga ni kuiba hati zote za mali za Marco, kwani asilimia kubwa ya mali zote za Marco alizokuwa akizimiliki zilitokana na mali za mzee Elias, babake Daniel. Kwa hiyo ili kuweza kumkomesha mazima ilipaswa kuibwa nyaraka zote, hata na zile ambazo hazikuwa zikiandikwa kwa umiliki wa jina la Elias. Kama ambavyo alipanga Kathy, alianza kula doria kuchunguza hati za mali zilikuwa zinafichwa wapi. Kama mara 3 ama 4 hivi ambazo alikuwa akienda kwao kujaribu kufuatilia hizo hati zilikokuwa, wala hakujua. Kuna uwezekano zilikuwa zimefichwa mbali sana ambako kupatikana kwake ingelikuwa ni ngumu. Siku moja wazazi wake wakiwa wametoka kwenda kwenye mambo yao, yeye alifika na kuzama kunako chumba cha wazazi wake. Leo alidhamiria kuzitafuta nyaraka hadi azipate. Japo nje kulikuwa na walinzi, hakuna ambaye alitambua kilichokuwa kikifanywa na Kathy mle ndani. Kama kwani asingetiliwa hofu kwa sababu alikuwa ni binti wa nyumbani hapo. Chumbani kwa Marco ambako alikuwa ameingia Catherine, yeye aliendelea kupekua kila mahali kwa uangalifu mkubwa akitafuta ni wapi hati zilikuwa zimewekwa. Yote aliyokuwa akiyafanya ilikuwa ni kutokana na nguvu ya upendo kwa muuni wetu Daniel. Licha ya hivyo, aliona kwamba hakukuwa na maana ya wazazi wake kuwa na umiliki wa mali ambazo hawakuzitolea jasho zaidi ya kufanya ujanja ujanja tu kuzipata. Hivyo alitaka kuhakikisha kwamba mali ambazo zilikuwa mikononi mwa wazee wake zinarejeshwa kwa mwenye nazo. Karibia lisali zima bado alikuwa akihangaika kuzisaka nyaraka ni wapi zilikokuwa. Mle chumbani ilikuwa ni kupekua hapa, pekua pale, kisha funua hivi, funua pale. Ilikuwa ni bara tupu. Catherine alikuwa na usongo wa kuzipata hati sio mchezo. Japo alitumia muda mwingi kutafuta, lakini hakukata tamaa, akaendelea kupekua kadri awezavyo kabla ya mikono yake kukamata kablasha fulani hivi ambalo kwa juu lilionekana kama vile lilikuwa ni jarida la picha tu za utupu. Yaani kwa nje ya hilo kablasha ambalo sasa Kathy alikuwa nalo mikononi mwake kulikuwa na picha mbalimbali za mabinti ambao walikuwa uchi, maungo yao yakiwa wazi pasina kuwepo kipande cha nguo. Alifunua sasa na ndipo akakutana na kile ambacho alikuwa anakitafuta kwa muda mrefu. Alikutana na kibunda cha hati ambazo zilikuwa zimefungwa kwa pamoja. Ni dhahiri zilikuwa na jumla ya hati za umiliki wa mali zote za Bwana Marco.
Kwa umakini Catherine akaanza kuzipitia moja baada ya nyingine, akaja kugundua kuwa ni kweli zile hati baadhi zilionyesha umiliki wa majengo mbalimbali na nyinginezo zilikuwa zikionyesha umiliki wa ofisi ndogo ndogo sambamba na viwanja bila kusahau magari. Kathy akatabasamu kabla ya kusema bingo, neno lilokuwa likiashiria ushindi. Yes. Hakupoteza wakati, alichokifanya ni kuzichukua zile hati na kuzitia katika mkoba wake, huyo akajiondokea zake, huku nyuma akiliacha kablasha pale pale alipolikuta. Yaani yeye alichukua hati tu, kablasha akaliacha kama alivyolikuta. Mchezo nambari 2 ukawa umekamilika. Kathy alipofika kwake alioga na kubadili nguo kisha akatoka tena kuelekea kwa Daniel. Hakutaka kulala na zile hati, alitamani sana zimfikie mpenzi wake huyo. Muda ulikuwa ni jioni sana, kwa hiyo hakuona vibaya kuweza kumpitia jamaa yetu pale saloni kwake ili waende pamoja magetoni. Ilikuwa hivyo mida ya saa 1 za usiku iliwakuta Catherine na Daniel wakiwa getoni wakipiga stori zao za hapa na pale. Alafu dasi, mimi niko na hamu nawe bala, utazani kwamba haujanikula mwaka mzima. Catherine akadeka kwa ndugu yetu. We nawe bana, umegeuza mapenzi kama chakula. Sijui juzi hapa tumefanya hapa hadi wewe ukao unaomba ulale. Sasa hiyo si ilikuwa juzi, ya juzi ni ya juzi, na leo ni ya leo. Mimi nataka bana, naomba hiyo kitu yako. Bibie akaongea kisha papo hapo akamdandi muuni juu. Lakini mie sijaoga na nimesweti sana leo. Nipe muda basi nikaoge kwanza. Dani au Dastana akajitetea kimtindo. Sitaki. Utaenda kuoga baadaye. Hapana, acha nikaoge kwanza mpenzi. Bana dasi, kwani mie nimesema kwamba unanuka? Sasa unaenda kuoga ili iweje? Mapenzi usafi. Acha nikaoge nije nikupe unachokitaka. Kathy akaona siwe mbishi. Akamkubalia Daniel akaoge. Sasa huko nyuma baada ya kubakia na Daniel kwenda kuoga, ya Kathy akachukua simu ya jamaa yetu na kuanza kuipekua pekua. Si unajuaga tena wanawake bwana, akishika simu ya mtuwe vile ambavyo anavyokagua kagua. Sasa ndo Catherine akawa ameanza kufanya hivyo. Kwanza aliwasha data, kisha akaacha na kuingia kunako inibobo kwenye kuangalia message za kawaida. Huko akukuta kitu zaidi ya text za kawaida tu kati ya Daniel na wafanyakazi wake. Huku sehemu nyingine akionekana kuchat na Robi pamoja na Beni. Kwenye SMS za kawaida alipoona mambo ni ya kawaida aliacha na kurudi WhatsApp, ambako huko sasa kuna message lukuki zilikwisha ingia baada ya data kuwashwa. Huko ndiko alikuta kizaizai na balaa, maana kuna wanawake tofauti tofauti kama 6 hivi walikuwa wakimchatisha muuni wetu. Kathy akaanza kuzifungua zile message moja baada ya nyingine. Alichoka baada ya kusoma text zote ambazo Daniel alikuwa anatumiwa. Zilikuwa ni message za kujitongozesha tu ambazo wanawake hao kila mmoja kwa staili yake alikuwa amemtumia jamaa. Di, nitazame nilivyo mzuri. Ina maana kwamba utamani kunikula? Jordani, ona kitumbua changu kilivyo naona ise. Jamani, mimi nataka nikupe. Hivi kwa nini hutaki kunielewa? Nakupenda Jordani wangu. Zilikuwa ni teksti mbili ambazo zilimchanganya mno Catherine. Tena zaidi ni baada ya mabinti waliotuma meseji hizo kila mmoja kuambatanisha na picha katika ujumbe wake, akiwa bado anaendelea kutizama zile picha zilizokuwa zimetumwa kwa Dani. Ghafla simu ya Dani ikaanza kuita, huku katika kioo jina likisomeka Kipenzi. Kathy akajua kuwa aliyepiga ni Feti, maana hata yeye namba ya mwanamke mwenzie huyo alikuwa nayo, hivyo hakushangaa sana. Asingeweza kupokea, aliacha iliita hadi ilipokuwa imekata. Baada ya simu kukata, ikaingia message kutoka kwa huyo huyo Feti. Mume wangu mwenzio nina genye sana. Pokea simu unikojoleshe, yaani nikilala hivi sintopata usingizi na kuomba. Kathy kimoyo kikamdunda balaa. Kwa message hiyo alikuwa ameisoma akapata kutambua kwa Dani alikuwa amemzoeza Fatuma kamchezo kwa kumnyandua simuni, na ndio bana mdada huyo aliomba kupokelewa simu yake ili akatwe kiu zake. Kathy akashindwa kuelewa Daniel alikuwa na nyota ya namna gani, maana mabinti wengi walikuwa wakipagawa naye mpaka sopoa. Anyway, japo kidogo zile message za mademu walizokuwa wakijitongozesha kwa Daniel zilimchanganya, aliona kwamba isiwe tabu, angetafuta muda angeongea na Dani na angetaka kujua kiundani juu ya swala hilo. Daniel alipotoka kuoga kamkuta Catherine kajikausha katulia tuli kama vile hakuna ambacho alikuwa amekifanya. Jamaa akajipaka mafuta kisha akapanda kitandani kujipumzisha. Mkeo alikupigia. Daniel akadakwa na kauli hiyo kutoka kwa Kathy wakati anajiweka vyema kitandani. Daniel hakushtuka, alichouliza ni mara ngapi huyo mkeo alimpigia. Naye akajibiwa kwamba alikuwa amepiga mara moja kisha akatuma na ujumbe mmoja pia. Sawa, nitamcheki asubuhi. Dani akaongea kwa akiwa anavuta blanketi na kujifunika gubigubi, kitendo kilichomfanya Catherine ajisikie vibaya. Basi kwa hiyo unavyojifunika shuka maana yake nini?
Catherine akahoji, aliona pengine muuni asingemnyandua kwani kujifunika shuka kulimaanisha jamaa alikuwa analala mazima. Kuna shida gani kwani? Kimakusudi naye Dani akamuuliza hivyo. Ni kama alikuwa akijisaulisha tu kwamba alikuwa amepatana na Kathy aende kuoga kisha atakaporudi waanze kucheza mchezo wa kibaba na mama. Kwani hujui? Catherine akaronga. Bana, mimi sijui. Niache nilale. Hey, Danieli alipoongea hivyo saa ngapi Kathy asivute shuka. Jamaa kabaki meupe na boxer yake tu. Kathy, nini bana? Hebu nipe shuka isee. Mchizi akang'aka kimtindo. Sikupi, fanya unachoweza. Kathy akiwa chini mbali kidogo na kilipo kwa kitanda aliongea hivyo akijua ni lazima Dani angetoka kitandani na kumfuata alipo, na hilo ndilo ambalo lilitaka liwe. Acha masiara basi. Kweli shuka sikupi, wewe si unajifanya mjanja. Jifunike ngumi sasa. Kwani shida nini lakini tulipatana nini? Kwani tulielewana ukioga uje ulale au tufanye? Sasa si tunalala kidogo baadaye ndo tunafanya au? Hakuna cha baadaye hapa. Yeye nataka sasa hivi. Kathy kaongea huku sasa naye pia akiwa anafanya kupunguza nguo maungoni mwake hadi ambapo alibakia na nguo ya ndani fulani hivi ya kumtamanisha kweli kweli. Binti huyu hakutaka tena maneno. Akaruka kitandani na kumvaga jamaa yetu. Sasa wakaanza kubaragazana pale. Mara Kathy juu, mara Dani, mara muda mwingine anakuwa yuko juu. Wakaendelea hivyo kwa dakika kadhaa, lakini baadaye waliacha kupinduana pinduana na mambo yakawa ni moto, yani walianza kulana. Muda huo Kathy alibaki akiwa anaugulia tu mautamu tu. Daniel alikuwa akitwanga na kukoboa ipasavyo kunako kitumbua cha bibie Kathy binti Marco. Upande wa pili, Marco jioni, kwa sababu hakuwa muendaji sana benki, siku zilikwenda pasipo yeye kujua kuwa tayari kuna kamchezo kalichezwa. Yeye siku zote alibaki kujitapa tu kwamba yule aliyekuwa anamnyima raha sasa habari yake naye ilikuwa imekwishi naye. Sasa siku moja Marco akiwa ndo amepanda kitandani na mkewe, ujumbe mpya ukaingia simuni kwake. Aliposoma hakuelewa hata ulikuwa ukimaanisha nini. Tetea kula mchele wangu wala haikuwa ajabu. Ajabu ni kifaranga aliyetotolewa na huyo tetea wako kuja kuula mchele wote uliokuwa ukikupa kiburi, kuwanyanyasia walalao na njaa. Jiandae, nyumbani kumenoga. Marco kiukweli akasababishwa sana na ule ujumbe. Akaona amshirikishe mkewe katika kujaribu kutafutia maana. Huyu mtu katumia mafumbo yanayotaka akili sana kuyajua. Lazima kuna kitu amekimaanisha, sio bure. Bi Laurentia kama ameongea kwa kionekanika kutafakari kuhusu ile message, huenda angepata jawabu. Kamaanisha nini sasa? Marco alihoji, japo alijua kuwa hakuna kati yao ambaye alitambua kuhusiana na hilo. Yote ilikuwa ni mawenge yake tu. Hebu ngoja tutakupa majibu tu. Tusifanye haraka. Bi Laurentia alibonga akiwa na maana kwamba hawakupaswa kuwa haraka, bado alitakiwa kuweza kutumia akili za kutosha kupata majawabu ambayo yalikuwa yakihusu ile message. Asije akawa ni yule mshenzi ameanza tena ujinga wake. Bi Laurentia alimkumbusha, mwana akamtilia mashaka yule mtu ambaye alikuwa amekwisha kuwasumbua sana hapo nyuma. Sidhani yule alishajichanganya na mishe zake tu yule, wala tusimwazie. Marco akamuondoa mkeo wasiwasi wa kumfikiria yule mtu wa kipindi kile. Dani, naomba nikuulize kitu. Mie na Kathy utaja kumuoa nani? Maana sikuelewi. Kwa sasa hivi mapenzi kwangu hakuna. Mawasiliano yamekuwa ni magumu. Muda wote unaniambia kwamba uko busy. Wakati haikuwa hivyo kipindi kile cha nyuma, ni wazi kabisa umegeuzia mapenzi yako kwa Catherine. Sasa niambie, utanioa mimi ama utamuoa Catherine? Fatuma akiwa getoni kwa jamaa aliuliza swali hilo akitaka kujua ni nini hatima yake, maana ni kweli Daniel alikuwa busy sana kiasi ambacho mawasiliano kwa binti huyu yalipungua. Hilo lilikuwa linamaanisha kwamba upendo kati yao ulikuwa umepungua. Si kama mwanzo tena. Swali lilikuwa ni zito, Moni akakosa la kujibu, akabaki akijiumauma tu asiweze kutoa maelezo ya kueleweka. Usinifiche Dani, ni bora nikajua tu kwamba umeniweka katika fungu gani. Nisije nikawa niko na tumaini la kuolewa na wewe ili hali hata sio hivyo. Kwa unyonge Feta kama ameongea. Alikuwa akimpenda mshikaji kweli kweli. Alikuwa na mashaka huenda isije ikatokea kijana huyo kudata kwa Catherine zaidi kuliko kwake. Hilo likamtia hofu mno. Mimi ni wako, ndo wasiwasi. Kwa nini hutaki kufanya moyo wako uwe na amani? Kila mara waga nakuambia kuhusu hilo lakini hunielewagi tu jamani. Mbona hivyo lakini Feti? Dani akaongea kumthibitishia Fatuma kwamba hakuna ambacho kingebadilika, jinsi ambavyo alikuwa basi ataendelea kuwa hivyo hivyo. Bana Dani, mimi kama vile naingiwa na uoga. Kuna baya linaweza kutokea huko mbeleni, maana hata siko na amani kabisa kiukweli. Relax my dear, ondoa wasiwasi, mimi ni wako. Usiniongopee kwamba wewe ni wangu. Kathy je naye?
Si anakuona kwamba wewe ni wake? Ah, Daniel, mimi nakutaka uwe na mimi tu. Kumbuka tumetoka mbali mimi na wewe. Siwezi kukubali kuchangia tamu yangu mimi na mtu. Hata panapomwachia Catherine uone tu. Lakini mimi naumia, najisikia vibaya. Feti kaongea akiwa na sura ya majonzi. Kitendo cha kushare mapenzi na Cathy haikuwa kimfurahisha hata kidogo, sema alikuwa akijikaza tu kusubiri maamuzi kutoka kwa ndugu yetu Dani. Niamini, mimi ni wako. Niko kwa Catherine kwa sababu maalum. Vumilia tu, ipo siku nitakufurahisha. Dani alijaribu kutengeneza uongo fulani hivi uliokuwa ukifanania na ukweli. Kumbuka kwamba kwa sasa hivi Daniel anampenda kiukweli ukweli bibi Cathy. Sidhani huko kumfurahisha Feti alikokusema kungelikuwa kwa namna gani. Huenda kuna kitu alikuwa amekipanga kukifanya kwa Catherine huko mbeleni. Daniel alipoongea hivyo Feti hakutia usemi, alikimya tu akiwa anachezea chezea vidole vyake ishara kwamba hakuwa na jambo jingine la kuongeza. Hebu sogea hapa nikwambie kitu. Daniel baada ya kuona Feti amekimya kwa muda mrefu alinena hivyo, alikuwa anataka kutengeneza mazingira ya kumrejesha Feti katika hali yake ya kawaida. Feti alisogea karibu na Dani kisha akawa amebakia kimya akisubiri kusikia Dani angeongea nini. Nitizame. Dani alitoa maelezo ya namna hiyo kwa Feti. Jamaa alimuhitaji kimwanawe amtazame, naye Feti akawa ametia na kumtizama. Niambie nini waga unafanya katika uso wako, maana unazidi kuwa mrembo zaidi kipenzi changu. Daniel akawa ameongeza. Feti akatabasamu na kujifunika uso kwa viganja vyake. Ni wazi alikuwa amepatwa na aibu. Kitendo hicho cha kujiziba uso wake kwa viganja vyake kuliambatana na kauli ya kumsihi jamaa yetu aache kuongea vitu vya namna hiyo ambavyo vilimfanya yeye Feti awe na aibu kimtindo. Hutaki nikusifie? Nataka, lakini nini Feti? Wewe ni mzuri. Kwa nini nisikupe sifa zako bana? Sawa, lakini mimi najisikia aibu bana. Usinisifie sana. Okay, basi sintokuwa na kusifia kama ni hivyo. Bana, sio hivyo. Mimi nimekuambia usinisifie sana. Sijakwambia tuache kunisifia kabisa. Basi Daniel akacheka kimtindo na kuamua kupotezea mada aliyokuwa akizungumza. Tofauti na siku zingine, leo Marco aliamka mapema sana. Akaingia bafuni kuoga. Aliporejea huko alijikausha maji kwa taulo kavu kabla ya kujifunga taulo jingine kiunoni. Baada hapo akawa ameangaza angaza huku na huko kabla ya macho yake hayajatua kitandani kwake mkewe alipokuwa amejilaza katika pozi la kihasara. Mke huyo alikuwa nyanga nyanga kwa uchovu wa shughuli nzito ya kiutu uzima aliyokuwa ameifanya usiku. Marco akatabasamu kimoyo akijisemea, cheki ulivyolala. Umejichokea mwenyewe kanini? Unadhani kwamba ni mzedi kwenye kitu? Show yangu sio ya mchezo, sio ya kitoto. Mzee Marco ambaye alikuwa akijikubali kwa kila jambo, alipoongea hivyo alipiga hatua kubwa kubwa kama mbili hivi, akasogelea moja kati ya kabati lake ambalo alipendelea kuweza kuhifadhi dokumenti zake mbalimbali. Hapo akalifungua na kutoa kablasha fulani. Huenda kuna kitu alitaka kukiangalia. Naam, alifungua lile kablasha kwa utaratibu mno. Akasoma jambo fulani kabla ya kuacha na kufungua ukurasa mwingine. Pia vivyo hivyo alifanya kama ambacho alikuwa amekifanya katika ukurasa ambao ulikuwa umepita. Akaendelea hivyo kwa kurasa 5 zaidi hadi pale alipoona inatosha. Akafunika kablasha na kurejesha mahala ambapo lilikuwa. Kwa mara nyingine akachukua kablasha jingine kisha akapekua pekua na kuliacha. Huyu mzee ni kama alikuwa akipitia pitia baadhi ya dokumenti zake kujikumbusha kuhusu mambo yake. Sasa akiwa anakaribia kablasha ambalo siku zote nyaraka za mali zake zilikuwa mumo, simu yake iliita. Basi kitendo hicho kikamfanya Marco aache kufanya kile alichokuwa akifanya na kwenda kupokea simu. Huko aliongea kwa muda kabla ya simu kukata. Baada ya hapo Marco hakurejea tena kuendelea na alichokuwa anakifanya, bali alijiongea lilipokuwa jokofu, akatoa mzinga mmoja wa pombe akajimiminia na kuanza kunywa. Alikuwa akibusti kichwa chake kikae sawa. Hivyo ndivyo siku zote alikuwa akifanya. Huwezi amini mpaka sasa hivi hakuna ambalo Marco alikuwa amelijua kuhusiana alichokuwa ametendewa. Maskini, endapo kama angejua kuwa kwa wakati huo hakuwa yule Marco milionea, wala hata singeweza kuimeza pombe ambayo sasa alikuwa akiigidua mdomoni mwake mfululizo mafunda kwa mafunda. Mzee huyu alijisahau mno. Hakujua kuwa adui yake kila siku alikuwa akitumia muda mwingi kufikiri mbinu za kumdondosha. Yeye alijiachia na kuhisi kuwa mambo yalikuwa ni swadakta, kumbe sivyo. Kwa sasa mambo yalikuwa yakivilia ndani kwa ndani, lakini siku ya siku ingefika na kila kitu kingelikuwa hadharani. Dasi, una mpango wa kuwafanya nini wazazi wangu? Maana tayari kama vitu vile ambavyo ulikuwa unataka nivifanye nimeshavifanya. Ni kipi ambacho kitaendelea baada ya hapa?
Wakiwa katika maongezi mbali kidogo na lilipokuwa geto la Daniel, Catherine alimhoji Daniel swali la aina hiyo. Japo alifanya yote ambayo Daniel alikuwa amemwambia, lakini bado hakuwa amefahamu kile ambacho kingejiri baada ya hapo. Hivyo ilimbidi awe mdadisi kwa Dani ili apate kujua kile ambacho alikuwa akitaka kukijua. Haikuwa rahisi kwa Dani kuwa mwepesi kueleza ukweli. Alitengeneza mazingira ya kuchanganya changanya tu mada ili kuondoa uhalisia wa swali. Na mimi sitaki unichanganye changanye na maneno yako hayo hadi nisahau nilichokuuliza. Naomba unijibu kuhusiana na kile ambacho nilichokuuliza. Kathe aligundua jina Dani anataka kutumia hivyo akamwaiki hivyo. Kathe, utajua tu siku ikifika. Kwa sasa hivi sina neno. No das. Naomba niambie please. Unajua mimi nakuwa na maswali mengi kichwani yanayokosa majibu. Niweke wazi nijue kinachoendelea. Bado bibie Kathe alikuwa anasihi, lakini hiyo haikusaidia kitu. Jamaa bado aliweka mkazo tu kwamba msichana huyo kwamba awe tu na subira, ipo siku angemweka bayana kuhusiana na hilo. Naomba Dasi fanya ufanyavyo wazazi wangu, usiwafanye wakaenda jela. Najua alikukosea, but kama adhabu tayari ndo hii hapa, ulishawapa japo wao hawajatambua bado. Usiwafanyie kitu kingine zaidi ya hicho. Kathe aliomba kwa staili fulani hivi kama vile alikuwa akimuonya jamaa yetu kwamba asisubutu kuwafanyia Marco na Bilodensia jambo lolote lile ambalo lingewafanya watu wao waende Rupango kunyea magudulia tu ya midomo wazi. Mchizi hakubonga neno, aliishia kutikisa kichwa chake tu kiaina kabla ya kutoa kauli kwamba walipaswa kuondoka maeneo hayo, maana tayari walikuwa wamekwishamaliza kufanya kile ambacho kiliwafanya wawe maeneo hayo. Njiani wakati anarudi, Daniel alipokea simu ya Fete akimjuza kwamba alikuwa yuko njiani akija getoni, hivyo jamaa alipaswa ajue ujio wa bibie ikingali mapema. Taarifa hizo hakukaa nazo yeye peke yake, aliamua amjuze pia Catherine. Kwa hiyo leo nenda kalale kwako. Mwishoni mwa sentensi aliongea kumjuza Catherine juu ya Fete, na akamalizia kwa maneno hayo kwa sababu karibu mara nyingi yeye Catherine ndo alikuwa akilala kwa jamaa na alikwisha zoea hivyo. Kwa kitendo cha kusikia Dani kumwambia swala la kutokulala magetoni kwake likamfanya ajisikie vibaya kidogo. Mr. Kibana, niende kulala kwangu kisa mrembo wangu anakuja. Mrembo wako? Yaani Fete au yupi? Huyo huyo, kwani nina mrembo gani mwingine zaidi yake? He, kwa hiyo mie ni kinyago sio? Hayo umeyasema wewe. Ila umemaanishaje kama sio hivyo? Hebu tuachane nayo, maana wewe kwa mizozo waga ujambo. Ah, niambie mie ni nani wako labda. Ina maana kwamba mie siko kwenye hesabu yako, si ndio? Da. Hapo Muuni akabaki kimya. Unajua huyu Kathe alikuwa akipenda kuthaminiwa yeye zaidi kuliko mwenzie, na kila kitu alitamani sana kama Dani amfanye kuwa namba moja kwanza kabla ya Fatma, ambaye kiuhalisia mwenzie huyo ndiye alitakiwa kuwa ni kipaumbele. Tamaa yake Kathe ni kuona Dani anakuwa wake peke yake, na endapo kama atapatikana wa kushare naye, basi yeye kama yeye asiwe mwizi bali awe ndiye mwenye mali. Na kila mara ambapo Fatma alikuwa akienda kulala kwa Dani, basi Kathe ni kama lile jambo lilikuwa likimkosesha amani, na ndivyo ilivyokuwa hata hii leo. Kitendo cha Dani kuonesha kumpa Feti kipaumbele kilimvuruga ipasavyo huyu bibie, yani alijisikia hovyo mpaka sopoa. Catherine, una maneno sana unajua. Alafu mimi sipendi. Hupendi? Kwa hiyo ulichokiongea hapo maana ni sahihi? Catherine aliuliza, lakini kabla ya Dani hajajibu simu ya muuni huyo ikaita. Alipokea na kuanza kuongea. Catherine akajua kwamba jamaa alikuwa akiongea na Feti, maana licha ya kauli chache kusikia pia na majina ya kimalavulavu kama vile my baby au kamchumba yalitajwa mara kwa mara. Nimekumisi pia my baby mama. Umesema kwamba umefika wapi sasa hivi? Una balaa sana wewe mwanamke. Alafu leo ukija unaendelea chakula ninachokipenda mpenzi, au sio? Okay, mimi niko njiani nakaribia saluni. Kuna mahali natokea. Ni kauli alizoziongea Dani akizungumza na Feti. Muda huo Catherine alikuwa amejivimbisha mashavu kama chura aliyekuwa anataka kupasuka mashavu. Ni alijihisi wivu balaa. Uko kubebishana, mwe mnabebishana nikiwa sipo. Mimi najisikia vibaya. Catherine aliongea, lakini mchizi hakumfuatilia, akaendelea na mambo yake tu. Alijua kwamba Kathy wivu ulikuwa ukimsumbua, hivyo hakutaka kumtilia maanani. Kwa hiyo maimie kweli nikalale nyumbani jamani? Kwani tukiwa wote je? Wakati Dani akiwa amefika saluni kwake, bado Catherine alikuwa akimuongelesha kuhusu mada ya Feti. Aliongea hivyo kwa sababu walishawahi kulala pamoja wote watatu. Hivyo isingelikuwa ajabu hata kama itatokea tena wao kulala pamoja kwa mara nyingine. Haya, twende kwa Big Donisia bana. Akiwa ametaaluki sambamba na kutokuamini, akihisi huenda alikuwa ndotoni akiota njozi fulani ya kushtusha, alirudi nyumbani akiwa amedebeda sio mchezo. Si kawaida yake Yawezekana alikokuwa ametoka basi hakukuwa kwema. Baada ya kuingia sebleni kwake, alifika na kujitupa puu juu ya sofa. Hakika hakuwa na nguvu hata kidogo, kwani hata hizi nguvu chache alizokuwa nazo hazikumsaidia. Haikueleweka alikuwa amepatwa na nini huko alikotoka, ila tu alionekanika muda fulani akiongea peke yake kama mwenda wazimu. Hata siamini. Hivi huyu mshenzi ananichukulia mimi mpuuzi? Yaani biashara tufanye wote aje kunizunguka kizembe kiasi hiki? Oho, hanijui pengine. Mimi sio kutapeliwa milioni 50. Haiwezekani kabisa. Milioni akajilalamisha, kumbe ni kweli bana. Kuna mtu alikuwa amemteta ndivyo sivyo mwanamama huyu. Katika biashara zake alikuwa ametapeliwa milioni 50 ambazo alikuwa ameziwekeza kwa mwenzie. Haijulikani ni kiaje hizo pesa mwenzie alimemtapeli ilhali walikuwa ni partner katika kazi. Inawezekana ndo ule usemi wa malipo ni hapa hapa duniani ulikuwa ukitimia kwake. Maana ikumbukwe kwamba huyu Bi Gaudensia na mumewe wao mali zao nyingi zilitokana na utapeli, hivyo si ajabu naye pia kutapeliwa. Mwanamama huyu alikuwa kavurugwa sio mchezo. Siku yake ya leo ilikuwa ni mbaya mno. Alihisi uzito wa mwili mzima. Akaonelea kwamba asipofanya kitu cha kumtuliza basi yawezekana akatenda jambo ambalo lingeleta kizaazaa. Hivyo alipoona anazidi kuwa na mawazo lukuki, akajiendea zake tu chumbani kwake kujinywea pombe ili mradi tu aondokane na yale mateso ya kuwaza kupitiliza. Ndivyo ilikuwa. Huyu mama alikunywa pombe kwa kadri awezavyo mpaka pale alipokuwa amelewa na kujilaza zake. Mumewe naye aliporudi kutoka michongoni kwake huko, alimkuta mwanamama Gaudensia akiwa yuko fofofo kwa usingizi. Hakumgasigasi naye akabadili nguo na kujilaza hapo, hata naye pia akaonekanika kutokuwa sawa. Haikuwa kawaida ya Marco kuingia chumbani alafu amkute mkewe asiweze kumzungumzisha. Yawezekana hakuwa sawa kabisa, sio bure. Basi usiku huo Marco na mkewe walilala kimya kimya pasina kuongeleshana hadi asubuhi ilipopambazuka. Ile kabla ya kupiga hata mswaki, Marco kupitia simu yake alipokea taarifa fulani ambazo zilimchanganya na kumpa kihoro cha kuzidi, maana aise taarifa hizo hazikuwa njema kabisa kwake. Taarifa hizi zilikuwa zikihusu kufungwa kwa akaunti yake kubwa ya benki. Inasemekana kwa wakati huo haikuwa ikiwezekana kupokea pesa. Mtoa taarifa alisema kwamba alijua hilo baada ya kutaka kutuma kiasi fulani cha pesa za mauzo ya wiki hiyo. Hebu acha masiara Richard. Akaunti ifunge kivipi? Mzee, hilo swali gumu. Mimi mwenyewe nimejua tu baada ya muamala kushindikana kutumwa ndipo ujumbe ukaniambia kwamba akaunti ambayo nataka kuitumia pesa kwa sasa hivi imefungwa na imesitishwa huduma za kimiamala. Mie ningefanya nini sasa mkuu? Richard ambaye ndiye alikuwa ni mtoa taarifa alijielezea hivyo kwa urefu zaidi. Hebu angalia namba za akaunti uliyotuma bana, unaweza kuwa umekosea kuandika. Marco alimsihi Richi ajaribu tena, huenda kijana huyo alikuwa amekosea katika uandishi wa namba ya akaunti. Na kijana huyo aliyekuwa akijulikana kwa jina la Richard alimwambia bosi wake kwamba alikuwa amehakikisha mara kadhaa kuhusu kuandika namba ya akaunti, wala hakuwa amekosea. Aliandika kiusahihi. Tatizo lilikuwa lipo katika akaunti na sio kwake. Hivyo mwishoni kijana huyo Richard alimwomba bosi wake afanye utaratibu wa kuweza kufuatilia jambo hilo kiundani zaidi. Maana haikuwahi kutokea issue kama hiyo hapo kabla. Marco John hata kupiga mswaki hakukumbuka tena. Baada ya kutoka kuongea na Richard, akavaa haraka haraka na kutoka, kisha akachukua gari lake na kukimbilia katika tawi fulani vila benki ambayo yeye alikuwa akiitumia. Alitaka kwenda kuhakiki kama Richard alikuwa amemueleza jambo la kweli au la. Yes, pale benki japo alikuta foleni ndefu kiasi, basi alivumilia na kungojea zamu yake hadi ilipofika. Mzee, akaunti ya aina hiyo hapa haipo. Mhudumu akamjibu Marco John baada ya mzee huyo kumwambia mhudumu angalia akaunti yake ilikuwa na pesa kiasi gani. Alifanya hivyo ili ajue je, akaunti yake ni kweli ilikuwa imefungiwa au la. Kwani kama ilikuwa ni kuuliza kuhusu kiasi cha pesa kilichopo kunako akaunti yake, basi kwa kutumia kadi yake ya benki angeweza kujua kupitia mashine zile za kutolea fedha. Haipo kivipi? Sijakuelewa. Hujaelewa kivipi mzee? Inamaanisha kwamba hiyo akaunti yako unayodai kutaka kujua iko na kiasi gani hapa katika benki yetu haipo. Ni kwamba hatuna akaunti yenye namba kama ulionayo wewe. Sijui umenielewa? Mhudumu alifafanua. Du, likawa limezuka jambo jingine jipya. Tofauti na lengo alilokuwa amejia hapa benki, alikuta tena habari nyingine juu ya akaunti yake kutokuwepo kabisa. Sio kufungiwa tena, bali hato kuwepo, haikuwepo mazima. Lakini waga naitumia sasa, haipo kivipi jamani? Mbona mnanichanganya? Mara mwisho kutumia ilikuwa ni lini?
Nina wiki kama mbili na kidogo hivi, lakini mara ya mwisho kabisa binti yangu ndiye ambaye alikuwa ameitumia. Mzee Marco alijaribu kuelezea. Basi mhudumu akaomba asubiri dakika kadhaa hivi afuatilie. Kweli dakika 10 tu zilitosha kumfanya mhudumu agundue jambo ambalo ilipaswa Marco aambiwe. Alichoambiwa Marco ni kwamba ni kweli akaunti hiyo wiki kadhaa nyuma ilikuwa active, yani ilikuwepo na ilikuwa inafanya kazi. Lakini ikaonekana kuwa ye mwenyewe, yani Marco, kuna siku alifika na kuhamisha pesa zake zote katika akaunti nyingine kabla ya kufanya uamuzi wa kuifuta akaunti hiyo mazima. Hey, mzee alipagawa sio kitoto. Yaani mimi nilikuja kuhamisha pesa alafu nikafuta account. Oh Mungu wangu, lini hiyo? Kumbuka vizuri mzee, hizo nilizokupa ni taarifa zetu za kibenki. Kwa hivyo sisi hatuhusiki na kujibu maswali mengine yote unayojiuliza. Unapaswa kukumbuka ni lini ulifanya kitu kama hicho. Yawezekana siku hiyo ulilewa ukafanya jambo pasina kujijua. Tunakusihi ufuatilie ilikuwaje. Marco hakuwa na kuongea tena, maana majibu yalijitosheleza kuwa tayari pesa katika akaunti yake zilikuwa zimehamishwa na kuwa katika akaunti nyingine, na kisha akaunti hiyo ya zamani ikafutiliwa mbali. Marco akaondoka pale benki mikono ikiwa kichwani, asiamini alichokuwa ameambiwa. Nguvu zilimwisha. Alitepeta sio mchezo. Hata alipokuwa ameingia kunako gari yake, basi alitumia zaidi ya dakika 20 na kitu akiwa tuli tuli, asiwaze hata kuliwasha gari lake. Yeah, mzee alikuwa katika wakati mgumu sana. Hakujua akaunti ilikuwaje, yani mpaka ikasambaratishwa kimangoto tu namna hiyo. Sio kweli, sio kweli. Lazima kuna kitu Catherine alikifanya siku aliyokuja kutoa pesa. Haiwezekani iwe hivi. Marco aliwaza huku sasa akiwa amejikakamua na kuwasha gari lake kisha kuondoka zake maeneo pale benki kwa staili fulani, kama vile alikuwa kabeba vitu ambavyo havikuwa vinataka mushikeli ya kurushwa rushwa. Yaani kwa mwendo wa taratibu sana, kama vile hakuwa na haraka. Kumbe la, alitamani aendeshe gari kwa haraka afike maskani kwake aone anafanya nini kumpata Catherine, maana tayari alishtuka huenda binti huyo ndiye alikuwa amemfanyia kamchezo kachafu. Mpigie Catherine mwambie namtaka aje haraka sana. Ilikuwa ni kauli ya kwanza aliyoiongea mzee Marco mara alipokuwa ameingia tundani kwake. Hapo aliongea na mkewe ambaye muda huu alikuwa mezani akipata kifungua kinywa. Kuna nini kwani mbona unaonekana hauko sawa baba Kathe? Ulikotoka ni salama kweli? Bi Gaudensia akahoji, alimuona mumewe hayuko katika muonekano kama ambavyo alikuwa amezoea. Sitaki maswali, mpigie Catherine msimu. Mzee akarudia kuongea kauli yake ya mwanzo huku sasa akizidisha msisitizo kwa kuongea kwa sauti ya juu zaidi. Kwani kuna nini jamani? Hebu acha mambo ya Gaudensia. Wewe si nimekuambia kwamba mpigie mtoto wako simu aje? Basi mpigie, sio unaanza kuniuliza uliza tu maswali yasiyokuwa na msingi hapa. Ehe, hapo Bi Gaudensia akawa mpole, akachukua simu yake na kutafuta namba ya Catherine kisha akawa amepiga. Simu iliita tu pasipo kupokelewa. Hata alipokuwa amerudia kuipiga namba ya Catherine hali ilibakia kuwa ni ile ile. Simu iliita kwa muda mrefu kabla ya kukata. Hapo okay, Gaudensia kama ameongea na mumewe akampa mrejesho kumjuza juu ya Catherine kutopokea simu. Huyu ananiletea utani. Nauliza, ananiletea bidhaa kwenye pesa? Anajua pesa zangu nazipata vipi? Anajua huyu malaya, anajua nilikozitoa hizi pesa. Kwa kauli hii Bi Gaudensia kahisi huenda Marco leo hakuwa sawa kwa sababu ya Catherine kuchelewesha kurejesha zile milioni 20 ambazo alikuwa ameazima kwao. Kumbuka Catherine aliwahi kuja kuazima kiasi cha pesa na kuahidi kurejesha baada ya muda mfupi. Hasa mkewe akahisi huenda hiyo ndo tatizo, kumbe si Catherine. Kwani mtoto si alisema atarudisha tu au tatizo ni nini hapo? Atarudisha eh? Hivyo unajua mimi naongelea nini wewe? Au wewe unajibujibu tu vivyo kama vile unavyonipigaga mikelele wakati nikiwa na du, mzee alifura hasira sio kitoto, hali iliyopelekea aanze kuporomoshea mkewe lugha chafu isiyotakiwa kabisa kutamkwa na mtu wa heshima kama yeye. Simlaumu, maana alikuwa katika kupagawa. Akaunti yake kufungwa na kufutwa mazima alikuwa kitu cha kitoto. Hata kama ni mimi aise, haki ya nani vile ambavyo ningefurugwa balaa tena, huenda hata kuliko Marco mwenyewe. Achana na yeye, alikuwa amefungiwa akaunti ya benki. Mimi niliwahi kufungiwa kutoa hela zangu tu kwenye simu. We, hizi mbona alinikoma? Nilidili nao mpaka kikaeleweka. Ajabu, kipindi hicho akaunti yangu ilikuwa na shilingi 3,000 tu. Unadhani ingelikuwa hata na 100,000 tungekuwaje? Eh bana, sio kitu cha mchezo aise. Nakwambia kingeumana kinyama yani. Maneno hayo yanatoka wapi? Mbona kama vile matusi yanazidi? Akameuliza bibi Gaudensia. Kwa kauli hiyo Marco akatoa bonge la msonyo.
Kabla ya kuchukua funguo ya gari na kumtaka mkewe aongozane naye, alihitaji wampandie Kathy huko huko kwake, maana wasingeweza kusubiria hadi atakapokuwa amepokea simu, ili hali kuna tatizo kubwa lilikuwa linatakiwa kuweza kusolviwa kupitia yeye. Basi bana, safari ya Bi Gaudensia na mumewe haikuchukua muda mrefu. Kawasili nyumbani kwa Catherine, ambako nyumbani hapo hakumkuta. Yawezekana alikuwa yuko kazini kwake. Hawakutaka kungoja, moja kwa moja wakanyoosha hadi kule katika saluni ya binti yao kujaribu kwenda kumtizama, huenda angempata. Lakini kwa bahati mbaya hawakumkuta pia. Zaidi walipata maelekezo mafupi kwamba msichana huyo alifika asubuhi sana hapo saluni, kisha akatoka tena kwa madai ya kwamba angerejea katika mida ya mchana. Mzee Marco akachukia sana kitendo cha kumkosa tena Kathy, kilimaanisha kwamba basi asingepata ufumbuzi wa jambo lake kwa muda mwafaka. Hakujua kifanyike nini kumpata Catherine. Hakika alichanganyikiwa mno. Sasa upande wa Catherine, wakati akitafutwa, yeye muda huo alikuwa kwa Daniel akipiga story na kijana huyo. Ukweli tangu alipoanza mapenzi na kijana Dani, muda wake mwingi Catherine alikuwa akiutumia kuwa na mshikaji huyo. Hakujali kuhusu kazi zake wala kitu kingine chochote. Alichojali ni kupata muda wa kuenjoy na mwanaume wake huyo. Sio kwamba simu alizokuwa akipigiwa hakuwa akiziona, hapana, aliziona sana tu. Sema kila alipokuwa na Dani basi hakuwa anapenda bugu za hivyo simu yake alipendelea kuto kuipokea. Yaani hakuwa na time na kutumia simu kabisa alipokuwa yuko na kando ya Daniel. Catherine, babako umemfanyia kitu gani? Anakutafuta na sijui ana jambo gani na wewe. Ujumbe huo ulitoka kwa Bi Gaudensia uliingia katika simu ya Catherine na Catherine akausoma. Ulikuwa ni ujumbe wa kawaida ambao Catherine hakuufikiria kwa kina, hivyo hata hakusumbuka nao. Zaidi aliishia kusoma na kisha akaufuta. Sijui ndio upofu wa mapenzi ulikuwa ukamuendesha ama ni nini? Hata hakuwa anaeleweka yani. Pokea simu. Mbona umekuwa ukiziangalia tu? Kuna wakati Dani alimwambia hivyo Catherine baada ya kijana huyo kuona simu ya Catherine ikiita muda mrefu pasi na binti yake kupokea. Nikiwa na wewe waga sitamani kabisa mambo mengine, yani ondole attention yangu kwako. Wewe ni wa thamani zaidi kwangu kuliko simu. So hiyo ndo sababu inayopelekea mpaka nisipokee simu. Nataka ni enjoy na wewe tu. Lakini anayepiga ni babako. Kwa hiyo na simu yake pia ina maana pia. Sijasema hivyo, but naweza nikapokea simu yake nikajikuta naambiwa vitu ambavyo vitakavyovuruga akili yangu. Hivyo mimi sihitaji, nitamtafuta nikishatoka kwako. Sio vizuri lakini Kathy. Bana, hebu tuachane nayo. Tufanye yetu. Mimi leo nawahi kurudi hata sintoka sana kwako. Kwa nini? Kila siku mimi ndo ambaye nimekuwa ni wakuja kwako tu. Yaani hata siku moja hujawahi hata kwenda kutaka kwenda kwangu. Huja nikaribishe sasa mimi nitakujaje huja nikaribisha? Mbona huja nikaribisha lakini bado nakuja tu kila siku. Siwaga unajisikia kuja. Unadhani kama ungelikuwa hutaki kuja ningekulazimisha? Hey, kwa hiyo wewe hujisikii kwenda kwangu, si ndio? Hey, sio kwamba sijisikii ila sijaamua tu. Lini nitaamua sasa? Sijajua, nafikiri sitochukua muda mrefu nitafika kwako. Wewe nidanganye tu, na unavyojua udhaifu wangu basi ni unanionea kama nini yani. Wala hata sio hivyo. Hawa wawili walikuwa magetoni. Hivyo kilichoendelea baada ya Catherine kusema wafanye yao, basi ilikuwa ni mchezo wa kikubwa tu. Wote walishazoeana hivyo. Yaani Dani na Catherine walikuwa kama mke na mume. Maana walikuwa wakilala pamoja kila siku, isipokuwa siku chache ambazo Fatuma alikuwa akifika getoni kwa jamaa, kama ambavyo alikuwa ameongea kwamba asingelikaa sana kwa siku hii getoni kwa Dani, basi ilikuwa hivyo. Baada ya kupeana viwili vya mkwezi, bibi ya Kathy aliaga na kuondoka zake. Baada ya kuwa ametoka kwa Dani hapo sasa ndipo akafanya kuwasiliana na mama yake ili ajue ule ujumbe alikuwa ametumiwa ulikuwa unamaanisha nini haswa. Alichoambiwa na mama yake ni kwamba siku hiyo mzee Marco alikuwa na maghadhabu yasiyokuwa na mchezo, kwani karibia kila kitu alikuwa akikiongea kwa ukali. Sasa haikujulikana nini hasa tatizo. Asubuhi alikunywa. Kathy akahoji akiuliza kama je, Marco John alipoamka asubuhi alikunywa pombe au la? Hata sijajua, lakini kwa nilivyomuhisi kuna mali alidamkia kwenda, aliporudi huko ndio ikawa balaa. Yaani ni mkali kama mtu mwenye ukimwi. Hata simuelewi kwa kweli. Mama alimfunulia binti yake, hakujua tayari binti yake alikuwa amekwisha anza kupata picha ya tatizo lililosababisha Marco kuwa hivyo. Tulikuja hadi kwako hatujakukuta. Tukaja kule saloni kwako pia tukakukosa. Bi Gaudensia akawa ameongeza. Muda ule kuna sehemu nilikuwa nimeenda, lakini hapa ndo niko njiani narudi. Hebu fanya wasiliana na babako na ufike nyumbani uongee naye, maana ana shida na wewe ya muhimu sana kwa inavyoonekana. Kwani sio kawaida yake kuwa hivi. Basi sawa mama, nitakuja. Kathy alimaliza kuongea na mama yake huku akiwa amemalizia kwa kuweka ahadi ya uongo. Tayari alishajua kwamba huenda Marco alishagundua alichokuwa amekifanya na ndio maana alikuwa anamsaka kiasi hicho. Babu, utanisamehe kwa nilichokifanya. Siwezi kuwashuhudia wewe na mama ukiendelea kutanua maisha kwa kutumia fedha za mwanaume wangu.
nayempenda ili hali kwamba yeye anateseka. Siwezi kwa kweli. Mlikichuma kwa dhambi, basi sioni dhambi mimi kuweza kuwafanyia chochote kwa ajili ya kipenzi changu. Bibi Kathe alijiongelesha huku akizidi kuendesha gari bila hata wasiwasi, tena kwa kasi kweli kweli. Kwa vile alivyohisi kwamba huenda babake Marco alikuwa ameshatambua tatizo, alipofika home kwake alichukua simu na kumpigia Dani, kamuelezea kinagaubaga kuhusu kile ambacho kingeweza kutokea. Dani alichokisema ni kwamba bibi huyo hakupaswa kuwa na wasiwasi, maana kila kitu kingekwenda ipasavyo. Naogopa Dastani, unadhani kwamba itakuwaje? Tulia, niachie mimi hilo swala, wala hata sikuogopeshe. Dastani, wewe, mimi nauoga bana. Nisikilize mimi Kathe, acha uoga, tulia. Kila kitu kitakuwa sawa. Umenielewa? Lakini ninachoomba uniruhusu nimalizie kazi yangu. Nadhani tumefika mwishoni kabisa. Sitaki kungoja tena. Muhuni alibonga akiomba ruhusa ya kumalizia misheni yake. Siwezi kukataza Dasi, lakini naomba tu usiwafanye waende jela please. Usijali, siwezi kuvunja ahadi yangu. Sawa, fanya unachoweza. Naam, Daniel akawa amepewa ruksa ya kufanya anachokiona kinafaa. Ambacho Catherine hakuwa anajua ni kuwa muda mwingi mno Dani alikuwa amekwisha andaa jopo la watu ambao wangesaidiana naye katika kumalizia malizia kazi yake. Kwa sasa alikuwa na pesa za kutosha, uwezo wa kufanya chochote alikuwa nao. Hivyo alikuwa ameandaa watu kwa kutumia pesa zake ili kazi ya kumwangamiza Marco isiwe ngumu kwake. Huyu Dani tayari alikuwa na maaskari na wanasheria na watu mbalimbali ambao walikuwa walishajua vyema sheria. Hao aliwafanya kuwa watu wake wa karibu ili wamsaidie katika kumaliza jambo lake. Si kwamba alipuuza kuhusu ombi la Kathy ambalo alimuomba kwamba asije akawaweka jela wazazi wake. Yeye kama mwanaume alikuwa na akili nyingi zaidi kufikiria hilo na kuliendesha kwa ustadi pasina kuwepo madhara ambayo tayari hapo kabla Catherine alikwisha omba asije akatokea. Pesa ilikuwa ikizungumza, hivyo watu wote hao walikuwa wakifanya kama ambavyo Daniel alikuwa akitaka. Sitaenda nyumbani hadi utakapokuwa umeniambia mambo yamekwisha, manake sipati picha itakuwaje nikienda. Wewe tulia, siku ambayo utaenda basi tutakwenda wote, mimi na wewe. Najua hutofanya chochote kile. Sawa, nakuamini mume wangu. Usiku Marco unaambiwa kulala, usiku mzima alikesha akihangaika, mara afanye hivi mara afanye vile. Yote ilitokana na kuchanganyikiwa. Unajua ukweli ni kwamba Marco katika akaunti yake kulikuwa na pesa nyingi sana. Kuhamishwa pasina yeye kujua du ilikuwa ni msala, sio siri, maana karibu pesa zote katika michongo yake basi zilihifadhiwa katika akaunti hiyo ambayo naweza kuiita ni akaunti kuu ya huyo mzee. Mpaka sasa hakuwa amemwambia mkewe kile alichokigundua. Alibakia na siri yake. Alijua huenda mkewe kwa asilimia fulani mpango huo wa kuhamishwa kwa fedha zake basi naye alikuwa akiutambua. Hivyo alikuwa anataka kubaki kimya ili atakapopatikana Kathe basi atawaamshia dude wote wawili. Mpaka hapo msikilizaji, sina la ziada katika sehemu hii ya 13. Kilichoendelea usikose kuwa nami katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 14, 15 tutamaliza simulizi yetu. Mimi director weni, kama enjoy basi hakikisha umegonga like hapo, umeshare, umesubscribe, tuende kwa pamoja katika uendelezo wa simulizi tamu kweli kweli, Kipofu Mpiga Gitaa. Tukutane katika sehemu ijayo.